Habari gani mtazamaji wa Habari Plus TV, jina langu naitwa Eva Godwin. Leo tupo maeneo ya Morina Hotel, tumekuja kupiga story na walimbwende. Watu wengi wameshazoea kuwaita mamisi. Je, au mamisi unataka kujua ni mamisi wameshinda mashindano mangapi? E bwana, kaa tayari nifuatilie mwanzo mpaka mwisho. Kama ambavyo awali nilikuambia kwamba leo tupo na mamisi wetu ambapo pia wataenda kujitambulisha ni mamisi kina nani, wameshinda mashindano mangapi. Kwanza ni Miss nani?
Miss UDOM.
Miss UDOM
2022-2023.
Okay. Safari yako ya umisi Emene Ulimbwende mpaka leo ambapo umefikia, unaionaje?
The journey, yani the whole safari ni nzuri, imenifundisha mambo mengi.
Changamoto gani kubwa ambayo umepitia?
Nothing much, ni balancing shule with haya maswala mambo ya umiss. Yeah, hiyo ndio changamoto.
Na vipi kuhusu nyumbani?
Nyumbani they're fine. Wapo wanakubali, wana support.
Hujaniambia changamoto kubwa ambayo umekutana nayo unasema kabisa kwamba hii siwezi nikaisahau kwenye hii safari yangu ya urembo.
To be honest, sijapitia any changamoto that much apart from shule na mimi kufanya maybe mazoezi, yeah.
Na kuhusiana na support?
Support, I am fully supported. My mom, mamangu amenisupport kwa ukubwa sana. Hata the day of competition alikuja. Yeah, full support.
Changamoto ambayo nimekutana nayo labda ndo kuchanganya na masomo. Sometimes kuna vipindi unaweza ukawa na misi, inabidi ufuatilie baada ya kumisi, lakini hamna changamoto nyingine tofauti na hiyo.
Changamoto kubwa ambayo umekutana nayo mpaka ukasema yani siwezi kabisa nikaisahau kwenye safari yangu ya urembo?
Hapana, sijakutana na changamoto.
Mbona nasikia kwamba uwaga kuna zile rushwa za ngono, haijawahi kukutokea?
Binafsi haijawahi kunitokea kutokana na platform ambazo nimezipitia mpaka sasa. Ya Miss UDOM sijawahi kukutana nayo, lakini naenda kwenye platform ya Miss Higher Learning, sidhani pia kama kutakuwa na hiyo changamoto.
Na kuhusiana na support, ulijisupport mwenyewe au pia kulikuwa kuna mgongo wa mtu nyuma ambao ulikuwa unakusupport?
Supporter mkubwa ni mama yangu, lakini pia familia yangu kwa ujumla. Hata wanafunzi wenzangu pia wananisupport ikifika kwenye issue ya kupiga kura, ya wamekuwa pamoja nami. Kwa hiyo ni support kubwa sana.
Maybe hajawahi kutokea mtu akakukatia tamaa?
Hajawahi kukatishwa tamaa.
I mean, inatokea pale ambapo when people wanakuambia that umiss ni mambo ya kidunia, yeah, or ni kitu kibaya, what about your family, watakufikiriaje watu, because you know our community tunapoishi, watu wengi they think huu ni nini, unaelewa.
Ulivyoshinda hilo taji lako la Miss UDOM?
Nilivyopata taji, matarajio yangu ilikuwa ni kusaidia the community pale chuoni, kuwasaidia kila mtu, lakini lengo kubwa lilikuwa kuwapa elimu watu kuhusu mental health.
Binafsi katika mambo ya Miss, zipo platform nyingi, unaweza ukajiunga Miss Dodoma, ukajiunga Miss nini, lakini pia sisi binafsi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeshiriki kwenye platform ya Miss Higher Learning, tulishiriki audition, lakini pia tukafanikiwa kuchaguliwa. Kwa hiyo hatuweza kushiriki Miss Dodoma, tutashiriki kwenye platform ya Miss Higher Learning.
Kwa sababu gani Miss Dodoma unahitaji kushiriki?
Hakuna sababu kwamba kusema sijui Miss Dodoma ni tofauti na Miss Higher Learning.
Labda kuna changamoto, maana mamisi wengi naona sasa hivi mtu anaingia kwenye shindano Miss Dodoma anakuja anatoka ghafla, alafu ukiuliza sababu zinakuwa sababu tu tofauti tofauti. Maybe na wewe umekutana nayo changamoto. Hamna changamoto yoyote?
Hapana, binafsi sijakutana na changamoto, lakini Miss Higher Learning ni platform ambayo nimeichagua mimi. Unafanya kitu ile kwamba mimi na wish kuwa kwenye platform gani. Sio kwamba naweza nikasema nipondee sijui Miss Dodoma kwa sababu nini na nini. Sijawahi kukutana na changamoto kama hiyo. Kwa hiyo ni maamuzi ya mtu kuwa kwenye platform fulani. Miss Higher Learning Itaanza, tutaenda kambi tarehe 7 mwezi wa 3, lakini final itakuwa ni tarehe 18 mwezi wa 3. Kwa hiyo tutakuwepo kwa almost ni wiki mbili ya. Yeah.
Yaani kitu gani kikubwa ambacho umekutana nacho kule tofauti na huku? Yaani katika mashindano ambayo umepitia, umekutana na mamisi tofauti, mamodo tofauti, lakini umeenda pia nje ya mkoa wa Dodoma. Najua umekutana na watu tofauti tofauti, mamisi, mamodo. Je, yani ni kitu gani kipi ambacho umekipata kutoka kule?
Yeah, binafsi nimepata experience kubwa kwa sababu tulikuwa watu wengi. Yeah, ni watu tofauti tofauti, ni vyuo tofauti tofauti. Kwa hiyo nimeona ule uthubutu wa watu kufanya kwa sababu ni audition na ndo mara ya kwanza na tulikuwa watu wengi sana. Kwa hiyo watu wana uthubutu sana wa kufanya kitu ambacho wanakipenda. Haya mashindano ni yanakutanisha wanafunzi wote wa vyuo vikuu na colleges. Kwa hiyo wanatafuta watu ambao pia watashiriki Miss Tanzania kupitia platform yao ya Miss Higher Learning. Mshindi wa Miss Higher Learning mwaka jana anaitwa Otaigo Mwema.
Otaigo ambaye ndo Miss namba 3 eh?
Ni no, yeah, Miss.
Amna, ukiangalia the girls ambao wamechaguliwa right now, everybody, yani ukiwaona they're good, yani they're good. Everybody is confident, kila mtu anajua kutembea, kila mtu anajua kuvaa. So the competition is real. We'll just have to subiri na kuona kitachotokea.
Na wewe matarajio yako baada ya yani ikitokea umechukua hilo taji, kipi ambacho utakifanya kikubwa kwa jamii yako au kwa warembo wote?
Binafsi kwa upande wa warembo nitahakikisha naondoa ile kasumba ya kusema kwamba urembo ni mambo mabaya, urembo hivi na hivi. Yeah, lakini kwa jamii yangu nitahakikisha natumia project yangu ambayo ni ya kutunza mazingira. Nitaendelea kuelimisha watu juu ya umuhimu wa kutunza mazingira na changamoto gani ambazo wanaweza wakazikutana nazo wasipotunza mazingira, kwa sababu ni platform kubwa. Nikiongea kama Diana Nkoswe hawawezi wakanisikiliza tofauti na nikiongea kama Miss Higher Learning. Yeah.
Aya, tunakuja kwenye hizi issue za role model. Mtu akikuuliza you are role model,
Binafsi nina role model wawili. Wa kwanza ni Julita Kabete ambaye alikuwa ni first runner up wa Miss Tanzania mwaka 2016 I think. Lakini pia Angel Freddy Mtatiro ambaye ni second runner up wa Miss Higher Learning, lakini pia ni first runner up wa Miss Tanzania, ni role model wangu. Kwa hiyo natamani siku moja nifike sehemu waliofika wao.
kwa nini ya wao? Kwa nini wao asiwe Halima maybe?
Binafsi ndo wanani inspire. Yeah.
Kwenye nini?
The way they walk, wanavyoongea, just nawapenda yani. Sina sababu sana ya kuwapenda kwamba sijui nini, lakini ni watu ambao wananivutia sana.
Hamna hata mmoja anayekuvutia yani katika mamisi wote ambao tumewashuhudia wanafanya mambo mazuri, mambo makubwa, hamna hata mmoja ambaye amekuvutia maybe nikifikia level fulani nitakuwa kama mtu fulani?
Kwa sasa ambao nimewaona, yeah, I could say Otaigo or Angel Skylar, yeah.
Kwa nini?
Because the way their lifestyle, wanavyoishi, wanavyoongea,
Kwani wanaishije yani? Wanaongeaje?
naweza nikasema kwamba wanavyoishi, yeah, decently, hamna mambo mengi, just they do what they like, wanafanya wao. Yeah. Unaweza ukawa mlimbwende lakini sio lazima upitie walichokuwa wanapitia watu wengine, maana wanasema kwamba ni kujizalilisha and stuff like that, lakini ulimbwende you can use this platform ya umiss kufanya vitu vikubwa sana. Kwa as long as unajiamini, na pia unajiheshimu, then kila kitu kitaenda sawa.
Ulimbwende sio kama wanavyochukulia wao. Mambo ya ulimbwende ni fursa kama zilivyo fursa nyingine. Huo uasherati, huo sijui nini, kujikosea heshima, unaweza ukaufanya ukiwa kwenye sekta yoyote. Kwa hiyo ulimbwende, as long as unajiheshimu, ukiwa na uthubutu, unafanya kile kitu ambacho unakipenda, ni wewe utakavyokuwa unajiweka. Kwa hiyo sehemu yoyote ile kuna uasherati, kuna vitu vingine tofauti tofauti, lakini sio kukandia sehemu ya ulimbwende ukasema kwamba ndo kuna uasherati na nini. Ni fursa kama zilivyo fursa nyingine, lakini pia hata sisi tunazichukulia kama ajira zilivyo ajira nyingine.
Na ulimbwende ni kitu ambacho kipo ndani yako Tangu upo mdogo au ulivyoingia chuo ndo ukawa na plani za kuwa mlimbwende?
Binafsi toka nilivyokuwa primary, secondary, advance, kulikuwa na zile fursa za fashion show nini na nini, nilikuwa napenda, japokuwa ilikuwa sio kwa kasi sana. Kwa hiyo nilivyokuja chuo kasi ndio imezidi kuongezeka na ndo na siku zinavyoendelea kwenda nazidi kupenda zaidi ulimbwende.
Bwana, tumetoka kuzungumza na warembo walimbwende ambao sasa hivi pia wameingia kwenye shindano jingine kama ambavyo wametoka kusema hapo mwanzo. Hapa ni Miss UDOM, lakini pia huyu ni Thedilana wa Miss UDOM, I mean Miss namba 3. Tumetoka kuwasikiliza vizuri kabisa, wamejielezea changamoto zao, magumu ambayo wanapitia kwenye hii issue ya urembo na vitu mbalimbali. Asante, naendelea kutazama Habari Plus TV. Jina langu ni Eva Godwin.